Ndio Mkristo lazima uwaze.
So for a Christian, you must be able to think, why am I beaten in the war?
Leo nashindwa vita. Leo changamoto ikija nimejaa hofu na wasiwasi.
Today, when challenges come, I'm filled with fear and worries.
Leo sioni baraka zile nilikuwa nikiziona.
Today, I'm not seeing the blessing that I used to see.
Je, furaha ile uliyokuwa ukitumikia nayo Mungu nayo leo?
So the joy that you had in serving God, do you have the same joy?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, amani ile ulikuwa nayo katikati ya ndugu na dada uko nayo leo?
The peace that you had in between the preachers, do you have the same peace today?
Je, hiari ile ulikuwa nayo kwa kufanya kazi za Mungu,
Do you have the willingness that you had in serving God?
za imani?
Working in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusaidia kazi ya Mungu.
Assisting in the work of God.
Je, hiari ile
So that willingness,
je bado iko hapa moyoni mwako?
do you still have it in your heart?
Au leo wasema nitapata nini?
Or today you are questioning, what am I getting?
Nikashinde kanisani tu sijui nakata kuni, sijui naosha vyombo.
I stay in the church the whole day. I don't know, cutting firewood and washing utensils.
Nikitoka jioni nitaenda kula nini?
In the evening, what am I going to eat?
Zamani ile ulikuwa ukiona mlango na mlango ule,
So before you used to see this door open and that door open.
hayo ulikuwa nayo moyoni.
Did you have that in your heart?
Wajua hata kama naondoka sina kitu, lakini ulikuwa na imani Bwana Mungu wao atafanya njia.
You know, even if you say you have nothing, but then you had faith that God or again you see some ways opening.
Mara waona njia ndio hii. Mjukuu anatumwa, mjukuu anasema hodi.
A grandchild is knocking at your door.
Leo hata hayo wayaona,
But today you are seeing that
mjukuu atakuja kwambia nyanya shika hiki,
the grandchild will come and say, grandmother, take this.
lakini huoni ni Mungu tena.
But then you're not seeing that is God.
Wasema huyu si ni mjukuu wangu, amehimizwa na Mungu wao.
You are saying, now this is my grandchild. He had been sent by God, or it's not you who sent him to come.
Si wewe ulimwambia njoo nipe kitu. Wako wana wajukuu na wana kazi kubwa kubwa na wana watoto na wana kazi kubwa na wanalala njaa.
There are people who are grandchildren and they have very good jobs and they have children who have very good jobs and they are sleeping without food.
Ule kuwa na mwana na kazi sio watu ndio heri.
Having a child does not mean you are blessed.
Wako wana watoto wana kazi za mamilioni na wanakufa na njaa.
There are people who have children who have jobs or earning millions, but they are sleeping without food.
Huyo mwana naye ni ahimizwe na Mungu. Hata huyo mwana ni ahimizwe na Mungu.
It is that child to be sent by God.
Pelekea mama hiki.
Take to your mother this.
Bila hivyo utakufa na njaa na mwana unaye wa kukuokoa.
Without that, you are going to starve and you have the child.
Mwana unaye wa kukuokoa, lakini hata ahimizwe akupe kitu, ni Mungu afanye kumuhimiza.
You have a child who can save you, but for him to be sent to give you something, it is God to send him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Otherwise utakufa na njaa.
Otherwise, you're going to starve.
Hata watu washangae na mzee huyu amesomesha watoto wa kike na wa kiume, wameoa wakazawana, wana kazi,
And people are going to be surprised. This old man, he has educated his children, girls and boys. They are married now. They all have jobs.
lakini ana tabu, hata anaombaomba kana kwamba hana watu wa kumfaa.
But then he has so many problems now, begging here and there, like he has no people to support him.
Maana umeacha Mungu moyoni, umeacha Mungu yule aliyekupa wana, yule aliyekupa watoto.
Because you have left God in your heart. God who gave you children. God who gave you children.
Amen.
Amen.
Hapa moyoni huna furaha na yeye tena, humwamini tena, huenende katika njia zake tena, waenda kidunia,
In your heart, you do not have that joy you had before. You don't believe in him anymore. You don't walk in his ways anymore. You are working according to the world.
unachukia kama wa dunia, wanena uongo kama wa dunia, una fitina kama wa dunia,
You are hating according to the world. You have lies according to the people of the world. You have discord like the people of the world.
huna kusamehe kama wa dunia,
You don't believe or don't forgive as the people of the world.
huna kuachilia kama wa dunia, walipiza kisasi kama wa dunia,
You don't pardon like the people of the world. You are revenging like people of the world.
uheshimu kama wa dunia,
You don't respect like the people of the world.
wanung'unika kama wa dunia.
You are murmuring like people of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibuni nyote mlio duniani kote, mimi nimeanza hivi.
So you are most welcome, all of you who are in the diaspora.
Haleluya.
Hallelujah.